Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mengi yamesemwa kuhusiana na umahiri wake katika kazi yake ya utangazaji. Hili halina mjadala, lakini mimi naomba nizungumzie tu kwenye mahusiano ambayo Gardner alikuwa nayo na DSTV. Kwa kipindi cha muda mrefu sana tukiwa na mahusiano na Clouds Media Group, Gardner alikuwa ni mdau ambaye mara nyingi alikuwa ni go between ya kampuni ya MultiChoice, yani DSTV, pamoja na Clouds kuhusiana na kutangaza bidhaa zetu. Gardner alikuwa ni mtu ambaye alitusaidia kwenye ubunifu mwingi sana, especially kwenye jinsi ambavyo matangazo yetu yanatakiwa kuwa. Na kwa wale ambao wana kumbukumbu, utaona matangazo karibu 90% yote ya DSTV, sauti iliyokuwa inatumika mle ndani ilikuwa ni sauti ya Gardner. Na napenda kusema ni sauti ambayo kwa kiasi kikubwa Gardner alikuwa yeye ndio ambaye alibuni na kuelekeza ifanyike vipi. Zaidi ya hapo, Gardner pia alikuwa ni mtu ambaye alitusaidia sana kwenye kutangaza bidhaa zetu mpya. Aliweza sana kujua jinsi ya kuzungumza na wananchi na wakaweza kuitambua bidhaa hiyo, especially bidhaa yetu ya decoder aina ya Explorer aliibeba yeye binafsi. Kwa hiyo kusema kweli ni pigo kubwa sana kwetu sisi kama mdau wetu, lakini kama ni mtu ambaye tulifanya naye kazi kwa karibu sana, lakini pia kama ni mtu ambaye kusema kweli alikuwa ni kinara katika tasnia hii ya habari. Kwa hiyo tunaungana na Watanzania wote kwa ujumla siku ya leo kuwapa pole wafiwa, lakini kumwombea ndugu yetu aweze kupumzika mahala pema peponi na salama. Kwa asanteni sana, na sisi tutashiriki kwa karibu kabisa katika shughuli hii ya safari na pamoja na kumpumzisha ndugu yetu. Asante sana.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili pia nichukue fursa hii kutoa pole kwa wafiwa wote, tukianza na Clouds Media Group, lakini pia wanahabari wote, familia ya Gardner G. Habash, marafiki, lakini kipekee kabisa wanachama wa klabu ya Yanga ambaye yeye alikuwa pia ni shabiki wao. Salamu chache ambazo zinatoka kwenye klabu ya Young Africans naomba nizifikishe kwenu, lakini nikiachilia mbali hivyo, miezi miwili mitatu iliyopita nilipata bahati ya kufanya kipindi na Gardner wakati wa uhai wake. Kwangu mimi kilikuwa moja katika vipindi bora kabisa ambavyo nimewahi kufanya, lakini kwa bahati nzuri nilipata nafasi pia ya kufikisha kile ambacho kilikuwa kwenye moyo wangu. Niliweza kupata nafasi ya kumwambia Gardner akiwa hai ya kwamba katika taifa hili la Tanzania, my all time presenter alikuwa ni yeye. Sijawahi kuwa na muongoza kipindi au mtangazaji bora katika maisha haya anayeweza kumzidi Gardner G. Habash. Na nilipata nafasi ya kumfikisha hii message akiwa hai, na nashukuru leo moyo wangu uko sawa. Manake sisi binadamu ni vyema kile ambacho unahisi ni sahihi kukifikisha wakati sahihi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kufikisha ujumbe huo kwake. Kilichobaki ni kumwombea Mungu amlaze mahali pema peponi. Sisi tuliobaki, safari ya kifo inabaki kuwa ni fundisho, lakini pia inabaki kuwa siri ambayo Mwenyezi Mungu ameendelea kuificha ili tuendelee kumwabudu wakati wote. Na sisi kama Young Africans tutashiriki katika mazishi na hatua zote za kwenda kumpumzisha kaka yetu, na niwatakie wote pia watakaoshiriki na walioko kwenye safari ya kwenda Moshi, safari njema.